Naam, vita vikiwa vinaendelea huko nchini Urusi, kati ya Urusi na Ukraine, katika kile tunachokisema kuwa sio Urusi anapigana na Ukraine, bali ni Umoja wa Ulaya wakiongozwa na Marekani wakiwa wanapigana na mtata Vladimir Vladimirovich Putin pale nchini Ukraine. Taifa la Ukraine ambalo kwa kumtumia huyu kibaraka, kumtumia huyu Myahudi wa michongo ambaye sio mwingine ni Bwana Zelensky, ndugu yetu Santiago anamuitaga Zorozenski, ambaye amekubali kutoa wananchi wake kafara ili kuwa basi kuwapendezesha mabwana zake, kwa sababu huyu bwana kwanza tukumbuke karia yake ni comedian. Comedian alikuwa anavaa kama shoga hivi, anakaa na katakata kiuno hivi, anazunguka zunguka, ndio karia yake ilivyokuwa. Sasa amechukuliwa huyu mchekeshaji, ameenda amepewa nchi, na kwenye kupewa huko nchi matokeo yake ndo ameliingiza taifa la Ukraine mahali pabaya, kwa sababu hakuwa na uzoefu wa siasa, lakini hakujua wakubwa, na wakubwa wanapokuja kumfundisha adabu kama wakina Vladimir Putin, matokeo yake anabaki analialia tu, matokeo yake anabaki analalamika. Kwa hiyo sio kosa lake, kosa ni kuwa Marekani pamoja na watu wa Ulaya walikuwa wanautumia au wanaitumia nchi ya Ukraine kama uwanja wa majaribio ya silaha zote ambazo ni silaha za kutokea kule magharibi, na ndio maana unaona pale pamekuwa ni kaburi la silaha za magharibi, yaani zote zimeenda zimezikiwa pale. Lakini pia bado mtata huyu Vladimir Putin ameendelea pia kuchukua miji, ameendelea kuchukua miji. Sasa juzi hapa mnakumbuka amechukua mji muhimu sana pia katika taifa la Ukraine, mji wa Avdiivka. Na mji wa Avdiivka aliyouchukua ni mji ambao kwanza wanajeshi wake hawa Ukraine walikuwa wameutelekeza, mji ambao wameutelekeza, lakini sasa rasmi sasa umeangukia mikononi mwa Vladimir Vladimirovich Putin. Na ukumbuke Putin yeye alisema hana mpango kabisa wa kuichukua Ukraine. Hapana, mpango wake ilikuwa ni ameenda kutoa msaada kwenda kuwakomboa watu ambao walikuwa wanalalamika, ambao walikuwa wananyanyaswa na serikali ya Ukraine. Wa Ukraine waliokuwa wanaongea Kirusi, lakini kwa sababu wanaongea Kirusi wakawa wanauawa. Kwa tunashuhudia tangu 2014 baada ya mtaalamu Putin aliwezaga kuivamia hiyo Ukraine na akachukua mji mmoja pale, alafu baadaye tena 2021, 2022, no, 2022 ndo ameingia pale sasa, ndipo tunakumbuka sasa namna ambavyo mpaka hapa juzi amechukua huo mji wa Avdiivka. Na sasa habari kubwa ni kuwa kwenye huo mji wa Avdiivka ameteka askari wa Ukraine 1,000. Askari 1,000 wa Ukraine, jambo ambalo limeendelea kuleta wasiwasi mkubwa sana kwa serikali ya Ukraine, jambo ambalo limeendelea kuleta shida kubwa sana kwenye upande wa taifa hili la Ukraine. Kwa nini limeleta shida? Ni kwa sababu Zelensky ana wasiwasi kuwa hawa askari ambao Vladimir Putin amewateka, swali linakuja, je, hawa wakiamua kubadilika, waamue kupambana kwa wapambanie upande ule mwingine, upande wa nini, wa jeshi la Urusi, itakuwaje? Manake hali itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa ndio maana unaona wameanzisha mpaka propaganda hizi kusema Vladimir Putin sijui ana nyuklia ambazo anataka kuzipeleka angani, alafu apige hizi satellite za Marekani. Jua zote hizo ni propaganda tu, wanajaribu kupropagate ili waweze kupata uhalali wa kuendelea kuingiza silaha pale Ukraine ili waendelee kupigana na Putin. Na mwanzo hawakumjua mtata mtakatifu wa vita Vladimir Putin, hawakujua kumbe mwenzao walikuwa anawatega, mwenzao ana mahesabu ya mbali. Wao walipoanza kupigana tu pale, maana wataka kumjaribu. Sasa watamjaribu vipi? Wao kuingia na yeye hivi moja kwa moja kupigana vita hawawezi. Je, watawezaje? Wezaje? Ndio ile sasa unaona baada ya kuwa Putin amesema anaenda kufanya operation nchini Ukraine, wakafurahia kweli. Ndio maana wakaanza kufanya nini? Wakaanza kumsupport Zelensky, kwa sababu wanataka kwanza pia wapime uwezo Wapime uwezo pia wa jeshi la nini? Jeshi la Urusi. Wajue je, jeshi la Urusi lina nguvu kiasi gani? Wajue mtata Vladimir Putin ana nguvu kiasi gani? Ndio maana wakawa wanataka wampime nguvu, wampimie pale kwenye uwanja wa nini? Uwanja wa Ukraine. Na matokeo yake kwenye kumpimia kwenye huo uwanja wa Ukraine ndio ikafika hapo mahali ilipofikia, na mambo yakawa si mambo tena, mambo yakawa tofauti. Na pale mwanzo kabisa Putin alianza kwa kuwadanganya. Nyinyi wenyewe mnakumbuka, akaanza kwanza kutoa zile silaha ambazo zilitumikaga kwenye umoja wa Kisovieti zamani hizo. Kwa watu wakaanza sawa, unaona hana silaha huyu, ameishiwa na nini na nini, kumbe mwenzao anawategea. Haya, ikafika mahali Putin akawa anawadanganyia, yani anatengeneza kambi ya kijeshi, lakini yale magari hizo, yani maana kwenye kambi ya kijeshi unajua kuna kuaga na zile tents ambazo askari wanakaa pale, akatengeneza, kumbe yale ni mapulizo. Niliwahi kuongeaga hapa wakati ule wa ile IBM channel. Tuliwahi kuongea hapa tukaonyesha kabisa na hizo picha, kumbe ni mapulizo. Yani ungedhani kuwa ni wangedhani, yani wale maadui, yani walikuwa wanawadanganya maadui kwa namna hiyo. Walikuwa wanadhani kuwa ni pale kuna nini tuseme, ni kambi za kijeshi, wakidhani kuwa kuna mifumo ya ulinzi, wakidhani kuwa kuna makombora, kumbe ni mapulizo tu, wameshona hivi alafu wakayaweka hapo. Kwa hiyo ndege ikipita inakuja inashambulia mahali alafu inaenda. Kwa wao wanajidanganya maadui, wanajua wamewaua, kumbe walikuwa wanawafanyia kitu kinaitwa kuwa manipulate. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo sasa hawa askari 1000 wamekuwa ni wasiwasi mkubwa sana kwa Zelensky, na yeye anajiuliza hawa askari ikifika mahali wameamua kupigana kwa upande wa Urusi, warudishe mashambulizi huku, itakuwaje kuwaje? Ndivyo namna ambavyo mambo namna yalivyo. Sasa Zelensky ameingia kichwa kichwa, ameanza kudanganywa na ameanza kudanganyika. Na tangu ameanza kudanganyika, wakaenda wakaenda, ikafika mahali Putin akasema tuongee na Zelensky, wakae mezani wamalize vita kwa sababu vita sio vizuri. Zelensky akakubali kuwa okay, tukae mezani tuongee. Kipindi kile akatoka waziri mkuu wa Uingereza anaitwa Boris Johnson, akatoka huko Uingereza akaenda kumwambia Zelensky kuwa usikubali mazungumzo yoyote na Putin, mbele mbele yao tutakusupport mpaka mwisho. Na tumeona mpaka alivyoondoka Boris Johnson akaja akaingia huyo mwanamama Elizabeth Truss ambaye alikaa siku 44 tu madarakani kama waziri mkuu wa Uingereza. Baadaye akaja akaingia huyu Mhindi huyu naye ambaye akili yake kama imekaa vibaya vibaya, anaitwa Rishi Sunak. Kwa hiyo ndivyo ikawa. Kwa sasa wakajua kabisa watamtetemesha nani? Vladimir Putin. Lakini Urusi sio ya kuogopeka. Hata kama tumeona sasa hivi NATO wameanza kupeleka mandege ya kivita, wameanza kupeleka majeshi, wameanza kupeleka magari ya kijeshi, wanapeleka mpakani na Urusi. Lakini watambue kitu kimoja, Urusi alisema kuwa kwa kufanya hivyo tunaingia kwenye vita vya nyuklia. Na alisema kuwa ikiwa, yani, maana aliulizwa juzi juzi hapa na mwandishi yule Carson Tucker wa Marekani, akaulizwa kuwa je, ni kitu gani kitakachofanya vita viishe nchini Ukraine? Akasema Marekani akiacha kuisaidia Ukraine, vita havichukui hata siku 3, vitakuwa vimefanya nini? Vitakuwa vimeisha kabisa. Na ukumbuke mpaka hapa tunapoongea ni 25% ya Ukraine tayari iko mikononi mwa nani? Iko mikononi mwa Urusi. Na Putin mwenyewe alikuwa anasimulia historia ya kale kabisa. Katika hiyo historia Vladimir Putin anasema kuwa Ukraine ilikuwa ni ya Urusi. Ni mpaka mwaka 1917 ndipo ambapo sasa wakapewa hao, wakasema sasa hii itaitwa Ukraine na hivyo. Kwa hiyo ni Urusi anarudisha kilicho chake, taifa lililodumu au taifa ambalo limeanzishwa zaidi ya miaka mingapi? 1000 nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaona mambo namna yalivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, zaidi ya miaka 100 na yes, tunaweza kusema hivyo. Lakini ndivyo mambo namna yalivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndizo habari zilivyo, wanajeshi 1000 mikononi mwa jeshi la Urusi au mikononi mwa Putin, wanajeshi wa Ukraine, na wao wamesalenda. Basi kule wako vizuri tu, ni mateka lakini ambao hawanyanyaswi kama vile ambavyo manyang'au waga wananyanyasa mateka, kama vile ambavyo tunavyoona kule Gaza. Asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja.